Hatuna miundombinu ya kutosha in terms of madarasa, in terms of nyumba za walimu, na ndio tunahangaika kuona kwamba angalau tunakuwa na madarasa ya kutosha katika shule zetu na tunakuwa na walimu wa kutosha kwenye shule zetu.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Emmanuel Mwagela, ambaye pia ni afisa elimu wa wilaya ya Kiteto, amesema baadhi ya shule zina vyumba vitatu vya madarasa huku ukiwa na wanafunzi wa kuanzia darasa la kwanza hadi la saba.
Wilaya yetu upungufu wa madarasa ni zaidi ya asilimia kama 40 hivi. Upungufu uliopo ni asilimia kama 40. Na huu ni upungufu mkubwa. Unaweza kukuta shule moja ina madarasa mawili au madarasa matatu, lakini in real sense iko mpaka darasa la saba. Wanafunzi wako mpaka darasa la saba. Huu ni upungufu mkubwa. Na kama nilivyosema kile kipindi cha wakati wa tulipokuwa na kikao cha DCC, unakuta darasa moja jengo wanaweza kuwa linasomea madarasa mawili, wamepeana migongo, wengine wameangalia huku, wengine wameangalia huku. Hali ile inakuwa ni ngumu sana katika utoaji wa elimu. Unakuta shule zingine watoto wanasomea nje chini ya miti. Hilo jambo linatupa ugumu sana katika kuweza kuboresha elimu.
Amesema hali hiyo haionyeshi mazingira rafiki kwa wanafunzi kujifunzia, ingawa kuna jitihada kubwa na binafsi zinazofanywa na walimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanafaulu katika shule hizo, huku akiwasa wadau kushirikiana na serikali kuboresha elimu. Kwa upande wake, Ramadhani Mbonde, mwalimu wa shule ya msingi Njia Panda, amekiri kuwepo kwa mazingira duni ya kujifunzia wanafunzi, huku baadhi ya wanafunzi wakiomba serikali kuingilia kati kunusuru hali hiyo kwa kuboresha mazingira hayo.
Hali kwa kweli sio nzuri, ukiangalia kimazingira ni eneo la mjini, lakini miundombinu sio mizuri, sio rafiki katika ujifunzaji na ufundishaji.
Kuna walimu wangapi na wanafunzi wangapi?
Shuleni kwetu walimu tupo watatu, kike ni mmoja na wanafunzi ni 410.
Kuna uhaba wa walimu, madarasa, madawati. Sasa tunaomba serikali itusaidie katika kutuongezea walimu, madawati, na katika shule yetu mwalimu wa kike yuko mmoja. Tunaomba watuongezee walimu wa kike ili wanawake tuweze kueleza shida zetu katika walimu wa kike.
Katika shule yetu hatuna vyoo vya kutosha, hatuli chakula, hatuna maji ya kutosha, na walimu pia hatuna walimu wa kutosha. Kwa hiyo tunaomba mtuongezee.
Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa jitihada zinazofanywa na uongozi wa wilaya ya Kiteto ni kuhakikisha kuwa walimu wanaboreshewa maslahi yao, kuongeza idadi ya vyumba vya madarasa sambamba na wanafunzi kula shuleni. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.